Naweza kusema kiujumla mechi ilikuwa nzuri na vijana wa GEITA Gold FC wameonyesha kuwamudu Simba vizuri mpaka ikawapelekea na kuwasukuma wenzetu wa Simba kuwaweka wale mategemezi wao wote wawashambulie watoto ambao ndo kwanza wameingia ligi kuu. Hilo ni shambulio la aibu, mtangazaji, kwa sababu ukiangalia Simba na Geita Gold ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wenzetu Simba wana uzoefu mkubwa katika masuala haya ya ligi kuu na uwanjani wanapamudu vizuri, lakini kitendo cha Simba kuchezesha ile first 11 inayotegemewa katika Simba nzima kwa timu yetu ambayo ndo kwanza imepanda ligi kuu ni shambulio la aibu kubwa sana. Kwa hiyo nitarajia labda matarajio yangu hapa ligi zinaendelea ni kuhakikisha kwamba tunabaki katika ligi kuu katika nafasi za juu, at least katika top 10 tuwepo, ili tuweze kujipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Kwa game ulivyoiona, unadhani ni sehemu gani hasa Geita Gold waliwashika Simba?
Nadhani kipindi cha pili tuliwaelemea sana kwa dimba lao kule. Ndio maana ukaona Simba sasa badala ya kuja mbele wote wakarudi nyuma kuhakikisha kwamba wanatuzuia ili tusifanye mambo yetu ya kuwatia aibu zaidi.
Dakika za mwishoni lilifungwa goli pale na mchezaji wenu namba 9, lakini goli lile lilikataliwa. Kwako hii ulijisikiaje baada ya muda ulishangilia, lakini lilivyofutwa ulionekana kama vile kukata tamaa?
Hapana, ni kawaida kwa sababu lile goli kwa uhalisia wa Tanzania wameliona. Kwa hiyo naomba niwaachie Watanzania waamue wenyewe. Yes, naomba niachie Watanzania waamue. Mchezo ulikuwa live, kila mtu ameuona, ameushuhudia jinsi gani vijana wa Geita Gold walivyokipiga hapa Mkapa.
Unawaambia nini mashabiki wa Geita Gold kuelekea kwenye mechi nyingine za ligi kuu?
Wa support timu yao nyumbani kwanza. Timu yao inaweza na imejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba inakabiliana na yoyote. Tumesema Geita Gold tuko kwenye visasi, yani dozi ile ile kwa mgonjwa tofauti. Kwa hiyo Simba wasijue kwamba wametufunga hapa wamemaliza, tunawasubiri.
Bado mna matamanio ya kumtaka Faisal pamoja na Mukoko kwenye dirisha dogo la usajili, maana tulisikia
Bila shaka acha pesa iongee. Unajua sisi matajiri wa dhahabu eh? Nimeona kwenye mitandao alikuwa anasema bilioni 20. Sio mbali tuko hapa bilioni 30 wakatupa na Mayele wa nyongeza. Of course sisi ni Geita ya dhahabu, unafahamu.